Wa pili. Nisomee hapo.
Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema, zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalomu, "Niachie nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumtafutia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake.
Amen.
Amen.
Somo langu kwa uchache leo nataka tujifunze kwa namna adui anavyofanya kazi, au unaweza ukajiandika somo kama swali, adui anafanyaje kazi? Adui anafanyaje kazi? Adui anafanyaje kazi? Namna ambavyo adui anafanya kazi. Naamini kila mmoja anaposikia neno adui anaelewa tunamzungumzia nani, si ndio?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaposema neno, ninapotaja adui, unaelewa namzungumzia nani, si ndio?
Ndiyo.
Adui manake hapa tunamwakilisha shetani.
Ndiyo.
Shetani anafanyaje kazi? Mizimu inafanyaje kazi? Uchawi unafanyaje kazi? Eh?
Ndiyo.
Waganga wanafanyaje kazi? Umaskini unafanyaje kazi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Adui anafanyaje kazi? Adui anafanyaje kazi? Kuna njia ambazo adui akizipata zinampa mamlaka au zinampa authority ya kufanya kazi ndani yako. Njia ya kwanza inayompa adui kufanya kazi ndani yako ni kupata nafasi. Ukimpa nafasi, adui anafanya kazi kwa kukusubiri wewe umpe nafasi. Hello?
Amen.
Ukiangalia ukisoma hapa, huu mfalme anasema apate watu fulani kiasi fulani, alafu wakati ambao Daudi atakuwa amelala itampa nafasi ya kumshambulia.
Ndiyo. Mhm.
Umenielewa?
Ndiyo.
Adui hawezi kukuataki wewe kama hujamfungulia mlango fulani. Unanielewa vizuri?
Yes.
Adui hawezi kuja kwako akafanya attack kama wewe hujampa nafasi.
Yes.
Kuna njia ambayo adui utampa ili yeye aje kuweka huo ugonjwa.
Mm.
Kuna njia ambayo adui utampa ili aweke huo uchawi, ili aweke huo uganga, ili aweke hiyo nguvu ya umaskini ndani yako.
Yes. Ndiyo. Aha.
Adui anachokitafuta kwako ni kupata nafasi fulani ili aitumie hiyo nafasi kufanya kazi ndani yako.
Ndiyo. Mm.
Kuna watu tupo hivi tulivyo kwa sababu tulimpa Ibilisi nafasi ndani ya mioyo yetu.
Ndiyo. Aha. Aha. Fire.
Tulimpaje nafasi? Wakati ambapo tuliambiwa tuombe, hatukuomba.
Ndiyo.
Wakati ambapo tuliambiwa tufunge, hatukufunga.
Ndiyo.
Wakati ambapo tuliambiwa tuabudu, hatukuabudu.
Yes.
Wakati ambapo tuliambiwa kusifu, hatukusifu. Kwa adui anapata nafasi pale ambapo mtu anampa nafasi.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Yes.
Halo?
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Aha, kuna mtu ananiambia, baba, hebu nenda zaidi. Ngoja nikusaidie.
Ndiyo. Amen.
Ayubu hakuwahi kumpa nafasi Ibilisi ya kumtawala.
Ndiyo.
Ukisoma Ayubu 1:1 utaona Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa nani?
Yes. Yeah.
Alafu mbele nasema mtu huyo alikuwa mkamilifu.
Ndiyo.
Maana ya ukamilifu ni nini? Ukamilifu hautoi nafasi kwa kitu kingine.
Yes. Amen.
Hebu muulize jirani yako, umekamilika?
Umekamilika.
Muulize, umekamilika?
Umekamilika.
Kuna mtu anajiuliza wapi? Hata Biblia haijasema alikuwa amekamilika wapi.
Biblia inasema mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Yes. Ndiyo.
Alafu anasema alikuwa akimcha Mungu na kuepukana na nini?
Na uovu.
Kwa hiyo neno kuepukana na uovu lilifunga mlango wa adui kupata nafasi kwa Ayubu.
Ndiyo. Yes. Amen.
Ayubu anajihudhurisha mbele za Mungu na shetani anajihudhurisha mbele za Mungu.
Ndiyo.
Imagine Mungu ndo anampa nafasi shetani wa kumjaribu Ayubu.
Aha. Ndiyo.
Unanielewa sasa?
Yes.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Kuna mahali ambapo adui anasubiria nafasi yako tu
Ndiyo. Aha.
ulale ili apande pale, utende tu dhambi ili afanye kitu, useme tu ili akushtaki.
Aha. Fire. Ndiyo. Fire. Fire.
Biblia inasema basi muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye anatafuta mtu ammeze.
Ndiyo. Fire.
Halo, ni kama simba.
Amen. Yes.
Halo, kwa hiyo kazi yake ni kutafuta nani ataingia kwenye mtego.
Ndiyo. Aha.
Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mara nyingi watu tumetabiriwa, tumeambiwa tutafanikiwa, tumeambiwa tutastawi, tumeambiwa tutapiga hatua, lakini hatukufanyia kazi ule unabii zaidi, tukampa adui nafasi ya kuondoa unabii.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Yes.
Kumbuka mtumishi wa Mungu anapokuja kusema neno la unabii juu yako, sio yeye anayekuwa anasema, ni Mungu ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Kwa hiyo wewe sasa unachotakiwa ni kuuchochea ule unabii utimie.
Ndiyo. Oh yes.
Sio swala la nabii kuombea unabii utimie, ila ni swala la aliyetabiriwa kuombea unabii ufanye nini?
Ndiyo. Aha. Utimie.
Utimie.
Amen.
Kuna mambo hayatokei kwako kwa sababu hukuyapa nafasi ya kutokea, na kuna mambo yametokea kwa sababu uliyapa nafasi yatokee.
Yes. Ndiyo. Yes.
Hello?
Amen.
Mfano, ukitaka kunenepa lazima ukipe chakula nini? Umenyamaza. Ukitaka kunenepa lazima ukipe chakula nini?
Nafasi.
Mafuta mafuta, masoseji manini, lazima ufumuke. Ila hapa sasa sizungumzie mwili wa Timotheo na baba yake au watoeni. Hata wakipata nafasi hiyo miili yao imefinyangwa. Nazungumzia yani, ukitaka kuupa mwili nafasi ya kunenepa, utanenepa, si ndio?
Ndiyo.
Wewe kila unachokutana nacho wewe kula tu uone. Usiwe tu na nidhamu ya kula, uone nini kitatokea. Lakini ukitaka kukonda pia jipe tu nafasi ya kukonda.
Ndiyo.
Kila kitu kinasubiria ukipe nini?
Nafasi.
Wewe unavipaga nini vipaumbele? Unavipaga nini nafasi? Daudi alisubiriwa akiwa amelala ili avamiwe.
Yes.
Nafasi ya kumwini Daudi ni akiwa amelala.
Aha.
Nafasi ya kumshinda Daudi ni akiwa amelala. Ndio maana anamwambia Absalomu, huyu jamaa hapa anamwambia niachie nichague 12,000. Alafu mbili anasema nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu.
Ndiyo.
Kwa hiyo adui anasubiria uchoke.
Fire.
Uchoke kwenye nini? Kwenye kumsubiri Mungu.
Fire.
Aha, naanza sasa kwenda.
Ndiyo.
Naanza kwenda.
Yes.
Adui anasubiri ufanye nini? Uchoke, alafu uimbe tu kale kawimbo. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Yaani umeshachoka kumsubiri Mungu akupe yule mwanaume uliyekuwa unamuona. Sasa unamwambia Mungu, kwa huu umri leta kitu chochote kitabadilikaga mbele kwa mbele.
Aha. Fire, fire, fire.
Adui anaisubiri hiyo nafasi ili akuletee lilevi fulani ambalo litakuzuia usije ibadani.
Fire. Fire.
Hamwezi kusema fire, maana ukute ndo mligo nao huko ndani. Mungu, nimechoka kusubiri, nimekuwa natamani mtoto lakini sina mwanaume aliyenioa. Sasa Mungu tu mimi najichomeka tu hata kwa Sitaji jina. Na kuna watu ndo kazi zao. Sija akasema kwa hiyo baba sisi. Anajichomeka tu huko. Kinachofuata nini? Ni majuto. Haya, ndio mmeshapata sasa katoto. Hiyo jero ya pampers mpaka itoke. Wewe ndio uliyetoa nafasi. Sikiliza, katika hali yoyote ile usikubali kumpa adui nafasi.
Ndiyo. Oh yes.
Mngojee Mungu. Mungu hachelewi wala hawai.
Amen.
Kwa wakati usipozimia ataleta.
Amen. Amen.
Sasa adui anachokisubiri ni wewe ufungue nafasi. Kuna wakati na usikia moyo wako ukisema nimechoka. Nimechoka bwana. Mimi tu aje yoyote sasa hivi. Yaani kila anayesema dada samahani, hata kama kuna dada wawili mbele, unageuka wewe. Ni mimi. Eh? Sikiliza. Mungu atafanya kama ameahidi itatimia. Ni swala la kusubiri.
Amen. Ndiyo.
Usimpe adui nafasi.
Oh yes.
Adui anapataje nafasi? Kwa kusubiri mtu akiwa amechoka, akiwa dhaifu.
Yes. Ndiyo.
Kuna mahali unashindwa mwenyewe.
Aha.
Yaani adui anasubiri kodi imeisha.
Ndiyo Baba.
Umepewa wiki nayo imebaki siku hii. Alafu ex anapiga.
Aha.
Unapokea upokee? Eh? Ex anapiga, kodi imeisha na unajuaga kabisa. Ukienda unarudi na kodi. Unatoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi unajua kuna wakati unaweza ukahisi huyu ni Mungu. Ah, wameanza kunielewa watu. Imagine mtu hajakupigia miezi mitatu, alafu kesho ndo kodi inaisha anakupigia, unasema huyu ni Mungu. Baba fulani hajapiga tu simu mwenyewe.
Aha.
Baba Joshua hajapiga simu mwenyewe.
Ah, yeah, yeah.
Huyu ni maombi, Mungu amejibu.
Aha.
Kwa akikupigia na kuambia, ah, hiyo haina shida, njoo tupashe viporo. Na wewe mlokole unajichapa na kamethali fulani. Bora simu unalolijua kuliko silolijua kabisa. Huyu hata watu wanamjua, ngoja tu niambatane. Ukienda adui ameshapata nafasi, ukirudi una kamimba kapili. Yaani kodi imekuponza kuteseka tena kwa zaidi ya miaka 5 ijayo.
Fire.
Nafasi adui anachosubiri ni umfungulie tu njia yeye apite. Kuna wakati lazima umng'ang'anie Mungu mpaka akubadilishie jina, kama ilivyokuwa kwa Yakobo.
Ndiyo.
Mwambie Bwana, hili sio fungu langu. Nimechoka kuwa mtumwa wa huyu mtu. Nimechoka kuwa mtumwa wa hii eneo. Nimechoka kuwa mtumwa kwenye hili jambo. Bwana, inatosha, inatosha. Enough is enough. Nataka unibadilishie jina. Nimechoka kuitwa mama single. Nimechoka kuitwa wa kawaida. Nimechoka kuitwa mimi nisiyetulia. Bwana, ninaomba nibadilishie jina. Nang'ania hilo pigo la malaika mpaka jina lako libadilishwe. Inawezekana kwa mwenye imani mambo yakabadilika. Inawezekana kwa mwenye imani jambo likatokea. Inawezekana kwa mwenye imani kitu kipya kitatokea. Biblia inasema hivi, lawezaje kutokea neno jema Nazareti? Hata kwako linaweza kutokea jema. Waliokucheka na kukudharau, kuna jambo jema laweza toka kwako. Kuna biashara inaweza tokea kwako. Kuna mume mzuri anaweza kutokea kwako. Kuna kazi inaweza kutokea kwako. Kuna ndoa inaweza kutokea kwako. Unachotakiwa ni kutokumpa ibilisi nafasi.
Ndiyo. Power. Hallelujah.
Kataa kutoa nafasi.
Yes.
Kataa kutoa nafasi.
Amen.
Geukie.